Godwin, hebu tuangalie kiufundi zaidi usajili wa Rodrigo. Ametoka Man City, amejiunga na Barcelona. Ukiangalia baadhi ya wachezaji wa Barcelona wengi yupo nao katika timu ya taifa, Lamine Yamal, Pau Cubarsi, lakini pia Dani Olmo, pia kina Pedri, kina Gavi, pengine inaenda kutengeneza nini katika kikosi cha Barcelona? Huyu ametuambia kwa namna yake, naye nataka niusikie kutoka kwa namna yako. Ukiangalia sasa wachezaji wengi anacheza nao katika timu ya taifa, lakini anaenda kukutana nao pia kwenye klabu hii, itajenga nini kwa Barcelona?
Nadhani ni moja ya karata kubwa sana. Kwanza kuna vitu kama vitano au vinne watakavyoipata. First ni leadership and experience. Rodri kwa miaka hivi karibuni hakuna mwalimu duniani ambaye utamwambia nakupa Rodri afu akamresist, hakuna. Toka walivyotoka wakina N'Golo Kante, wakina Verratti, sidhani kama kuna CDM bora kama Rodri. Sio, naelewa. Rodri sio aina ya wachezaji kama kina Caicedo, umeelewa? Rodri ni aina ya mchezaji ambaye atakukabia, ana control temper ya mpira, temper ya game. Yaani the way timu inavyotaka kufanya, yeye ndo atadrive kwamba okay, now we need to relax on our zone. We need to play in our zone. Umeelewa? So atakupa leadership, atakupa, I mean, first quality pass. Rodri akipata mpira, pasi ya kwanza nayo ujue ni dangerous. Yaani kivyovyote kama unaenda mbele, kama anakuja golini kwako, ujue tu kinachofuata ni shida.